Na wakati mwingine watu wanakopa kwa ajili ya kulipa deni lingine, anakubali tu accept, accept, accept.
Ndiyo.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Kwa sasa, kwa sababu ya kushindwa, unatakiwa usome masharti, uyaelewe, usaini na ubaki na kopi, ili ikitokea lolote sasa, wakati umeshatuliza kichwa ndio uje uangalie.
Ndio uanze kuangalia.
Lakini sasa hiyo inawezekana kama unakopa kwenye taasisi zilizosajiliwa na chini ya Benki Kuu. Lakini hizi taasisi zingine, kuna watu mtaani, kila baada ya nyumba 10 sasa hivi kuna watu wanakopesha.
Mhm. Sawa sawa.
Kuna watu ambao wana ofisi, kuna watu wanaofuata watu majumbani kwamba mimi nina shida, wewe una shida, njoo kwangu.
Mm.
Unakopa asilimia, wengine mpaka 50%, kwa sababu ukikopa shilingi 10,000 unalipa 15,000.
Ndiyo, ni kweli.
Hiyo ni 50%. Sasa mtu akiona ni 10,000, 15,000, 100,000 italipa 50,000, akiwa na shida hawazi. Shida inatokea pale ambapo shida yake ile imeisha, sasa wakati wa kulipa.
Wakati wa kulipa.
Lakini pia sisi Watanzania tuna changamoto kwenye kulipa. Wanasema kukopa harusi, kulipa matanga.
Kulipa matanga.
Kwa hiyo ukiacha fakta zingine, na hiyo nao ni changamoto pia, watu huwa hawapendi kulipa madeni akishakopa.
Mm.
Angalia hata kwenye familia, angalia kwenye vikoba, angalia kwenye nini.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
So changamoto inakuwa hivyo. Na shida kubwa zaidi inakuja kwa sababu mtu, kwa sababu ya kutokuwa na uelewa na kufikiri. Unajua kuna mtu anafikiri deni linaweza likaisha tu. Unajua mtu anaweza kahisi akaombewa deni likaisha.
Kabisa.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo anakopa hapa, anakopa pale. Kwa hiyo situation sio tu kwa watu mama ntilie na boda boda. Hata huko kwenye corporate situation ni mbaya zaidi.
Umesema kwamba wewe unashughulika na wakina mama pamoja na vijana.
Ndio.
Natamani nijue, maana mimi nimeongea tu ki general kwamba kesi kubwa zinaonekana ni za wakina mama ndio wakopaji na vijana ambao ndio wamekutana tafuta maisha.
Ndio.
Lakini kwa jinsi ambavyo tayari wewe uko field unaelewa kesi kubwa ni iko wapi, trend yani ya ukopaji, wakina nani wako vizuri zaidi kwenye kukopa sasa?
Kwa kweli mama wanaongoza. Yaani wamama wanakopa, na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wengine wanakopa ili waume hawajui.
Wamezaa wanajua kweli?
Yaani waume wengi hawajui, yaani wababa wanalala na wamama vitandani, wenzao wana madeni makubwa sana.
Lakini wana siri.
Na kwa sababu hawajui, kwa sababu hizo hela walienda kufanyia vitu ambavyo havieleweki.
Havina maana.
Unajua mbaba hawezi kuvaa nguo ili amimpress baba mwingine.
Ndio.
Lakini mama anataka aonekane na yeye ni mama wa design fulani.
Ndio, akomeshe mtaani.
Sasa hawa mama wa kawaida hawa, Akienda kwenye harusi anataka na yeye aonekane amevaa kipochi kipya, nguo mpya, kiatu kipya.
Atoke na kitu kipya kabisa.
Wengi zile hela wanakopa. Mwingine anataka kukopa akatoe zawadi.
Na namna ambavyo ulipaji ukoje, manake kuna hiyo, lakini kuna na ulipaji pia, na yenyewe imekuwa ni hivyo kwamba ulipaji nao sio mzuri pia kama ambavyo ukopaji unavyokopa.
Of course kinachosababisha hili linakuwa deni ni ulipaji. Maanake mtu akichukua mkopo akalipa vizuri, huo tunauita mkopo, hatuwezi kuita deni.
Okay.
Deni ni mkopo ambao ume exceed muda wake wa kulipwa, umevunjwa yale masharti. Na mtu ambaye alichukua mkopo kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo, ina maana anazalisha, anaweza kulipa, na kama ana changamoto anaweza tu kuomba kufanyiwa urejesho aendelee kulipa.
Anazalisha hela inarudi.
Ila mtu ambaye alichukua mkopo kufanya mambo ambayo sio ya maendeleo, ndio huyo kulipa ni changamoto, kwa sababu atategemea kukopa kwa mtu mwingine ili aweze kulipa pale.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ukumbuke kama amefanikiwa kulipa, umesoma hizo message hapo. Unakuta mtu anaomba tutakupeleka mtandaoni. Mtu anaona hiyo itakuwa reputation risk, hata atajua mimi nadaiwa.
Ndio.
Kwa hiyo anakopa sehemu nyingine analipa. Ukumbuke anahamisha deni. Kule anakoenda anakopa mkopo mpya na riba mpya. Na mkopo unaotolewa chap chap una riba kubwa sana.
Kabisa. Yes.
Kwa sababu hafuati masharti yoyote, watu wanapeana tu hata kwenye simu ya kawaida, mama fulani nipe nipe, anarudisha.
Kwa riba yake lazima iwe kubwa.
Iwe kubwa. Kwa hiyo hawezi kulipaje hata kama alikuwa anaweza anafanya kitu ni ngumu. Unaweza kukuta umehamisha deni hapa, umepeleka hapa, lile deni moja limekuwa madeni matatu. Yale matatu tunayalipaje? Ni changamoto. Sasa inafika stage mtu akija anakuambia bwana, mimi nimefika nimezidiwa, yale madeni unashindwa, mtu anashindwa kuyalipa. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza kumshauri mtu.
Okay.
Kwanza lazima ujue status yako ya madeni. Uandike hayo madeni kama nilivyosema, jina, nani anakudai, alitakiwa ulipe lini, na hujalipa kiasi gani, na madhara ya kila deni yakoje, uyajue.
Okay.
Kwa sababu kuna madeni, moja kati ya changamoto kubwa ya madeni ni mental issues.
Yeah.
Watu wanachanganyikiwa, mtu anaweza akakufrustrate na deni.
Kabisa.
Unaweza kukuta una madeni mengi, lakini ile deni dogo lina pressure kuliko lile deni kubwa, kwa sababu taasisi hizi za fedha ambazo zimesajiliwa zinafuata vitu professionally.
Kuliko ile kubwa.
Yaani mtu anaweza kuja tutakuua, mtu anaweza kukwambia tutakutangaza, hawezi kukwambia, lakini vile vidogo vidogo vile ndio unashangaa tutakutangaza, umeshatupa access ya phone book yako, tutamtumia mama mkwe wako, tutamwambia unadaiwa, mwenye nyumba wako, tutamwambia nani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pressure ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri mtu ajue, aandike chini, bwana, deni langu namba 1 anadaiwa na Grace, ananidai shilingi 100,000, nilipaswa kulipa mwezi wa 9. Madhara hili deni ni stress, deni na Grace ananipa stress.
Mm. Mm.
Madhara hili deni nitapoteza mali zangu nilizoziweka.
Nitapoteza hiki. Mm. Mm.
Madhara hili deni riba inaongezeka. Madhara hili. Baada ya hapo unatakiwa kuwafuata wale watu. Kama ni benki unaweza kwenda kuomba, jamani, naombeni mnifanyie restructuring, mimi nilipe rejesho kiasi fulani. Kama ni watu wa kawaida waite, waambie mimi nataka kulipa hili deni, lakini uwezo sasa hivi sina, naomba unistopishie riba.
Sina.
Maana kuna riba zina accrue kadri unavyopumua, yani breathe in riba, breathe out riba, breathe in riba. Yes. Kwa hiyo naomba mimi nataka kulipa, lakini naomba unistopishie hiyo riba, na unaweza kumwomba kuwevia hizo penalty, wala ulipe ile pesa unayodaiwa mpaka wakati huo.
Mm. Mm.
Lakini pia na utoe ahadi sasa, na ukiwa unaenda kumwambia mtu hivyo usiende na taarifa au usiende na taarifa za uongo.
Mm. Mm.
Mtu umeshamwambia naomba nipunguzie nitalipa 50,000 kila wiki, uwe na uhakika wa kulipa.
Maana una uhakika utalipa hiyo 50.
Yes. Usiende tena na story, unajua shangazi yangu alimeza shoka sijui nini.
Na hiyo inakuwa kwa benki inakuwaje? Maanake kwamba kuna unafuu kidogo kuliko hizi za mitandaoni ama hizi au wengine wakopeshaji, kwamba kuna namna ambavyo mtu ni afadhali aende benki kuliko kwa hawa wengine wakopeshaji. Na hiyo afadhali iko kwa upande gani? Ni huo tu kwamba huwa hamwezi mkamwandika na kumweka vitisho, au kuna faida nyingine?
Riba ya benki ni tofauti na wakopeshaji wa kawaida, kwa sababu utaambiwa riba ni hii, rejesho ni hili, itakuwa reducing.
Mm. Okay. Mhm.
Ukiangalia riba uliolipa mwaka mzima, kwa mfano mtu akichukua mkopo milioni 10 benki kwa asilimia let's say 18, anaweza kushangaa mwaka mzima rejesho lake ni milioni 1,100,000, yani anaweza kama amelipa milioni 1,200,000 mwaka mzima, wakati ile milioni 1,200,000 kwa milioni 10 ni hela ya kulipa wiki moja au wiki mbili kwa mtaani.
Mm. Mwaka mzima. Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo riba ni ndogo. Alafu kwenye benki na kwenye taasisi hizo hakuna kuongezewa, kubebeshanishwa.
Mhm.
Kwa sababu watu kwa kukosa uelewa wale wanatake advantage. Kuna mtu nimekutana naye alikopa milioni 2.
Mm.
Ameshalipa milioni 4 lakini anadaiwa milioni 3.
Ai. Kwa hiyo analipa karibu mara tatu au mara nne ya alichokopa.
Sijui unanielewa eh. Kuna mtu nina story yake alinitafuta. Mimi napenda sana kuongea na watu sababu kuna story nyingi.
Mm.
Alinitafuta, alichukua 800,000. Yaani yule mkopo alienda mpaka anamaliza kulipa ile kopo alipa milioni 5 na kitu. Yes.
Kila siku wanaongeza, kila siku wanaongeza.
Wanaongeza wanaongeza, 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 wanafanyaje? Alafu sasa kama hivyo ndo unatishiwa kwamba bwana wewe, imagine sasa wewe hapa. Tunakuona kwenye TV kila siku.
Alafu bora waandike tu message kwa wenzangu ninaofanya nao kazi. Kwa mgeni kama wewe niliyekukaribisha.
Kwa mgeni kama mimi, picha yako tu, mtu anakuambia tutakupost Instagram au tutakuonyesha kwa mchungaji wako. Imagine mchungaji wako. Unajua kuna wale watu utamani kumess up kwao. So kwa benki inakuwa ni tofauti. Yeah. Lakini pia unakuwa umepata elimu.
Okay.
Kwa mfano sisi, mimi kama nilivyokuambia, lazima ni wanawake wote wa taasisi yetu, hata kama kabla ya mkopo. Kwa sababu yes, sisi tuna dirisha la wanawake ambalo tunatoa huduma za kifedha na huduma ambazo sio za kifedha.
Mnawaelimisha kwanza. Sawa.
Wanawake na vijana hawahitaji tu fedha.
Mm, mm.
Wanahitaji elimu sana ya biashara na elimu ya fedha, kumanage hizo pesa.
Ndio.